Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kwenye ukurasa wa Instagram wa mchekeshaji kutokea nchini Kenya, Eric Omondi amethibitisha kwamba kwa sasa na yeye ni owner wa moja kati ya club huko nchini Kenya. Alishare video hii ikimuonesha akiwa anaenda kwenye press kukutana na waandishi wa habari na kuwapatia habari hii na kisha kusindikiza na caption isemayo, siku ya leo nimeanza safari yangu mpya kama mmiliki wa club, ninaombeni sana mnisapoti marafiki zangu, mashabiki, supporters na tafamilia katika biashara hii mpya. Officially nimekuwa mmiliki wa club itwayo Max Lounge huko Isiolo Road, na kuwa atafanya maboresho kwa siku 35 kwa ajili ya kujiandaa kabisa na kuitambulisha mwezi Oktoba. Kisha akamaliza kwa kusema kuwa hii itakuwa ni moja kati ya club ama sehemu ya burudani kubwa na hot kwa Nairobi. Sasa kipindi ambacho amekutana na waandishi wa habari na kisha kuwapatia taarifa hii juu ya uzinduzi ama ujio wa klabu yake mpya, alizungumza mambo kama haya na kusema kuwa alipofikisha umri wa miaka 40 ndipo akaja kugundua kuwa kuna vitu ambavyo inabidi ajiongeze kwa sasa kama star, kuwa umri umeenda na nafasi ambazo amezipata ni vyema kuzitumia kuliko baadaye kuja kujutia na kuanza kuombaomba. Eric anasema alipofikisha miaka 40 March 9 mwaka 2022 akajiuliza maswali mengi sana, kwa sababu kumekuwepo na tendency ya artists mbalimbali, yani wanapokuwa wakubwa, lakini mwisho wa siku wanapokuwa hawana ladha tena wanachokufanya, basi maisha yao yanakuwa ni magumu sana. Ndipo akaja kugundua kuwa hii ni culture ambayo kwa sasa inabidi kuiondosha, yani kwamba kuna nafasi ambazo wanazipata basi wanazitumia ipasavyo, hasa kwa uwekezaji kwenye mambo mbalimbali. Eric hakuishia hapo, pia kwamba support kubwa sana kwa Kenya na kusema kuwa amekuwa kwenye industry ya burudani kwa zaidi ya miaka 14 na kuwa ana uelewa mkubwa sana na burudani, na hivyo kuwa hasa wasanii kwa muda ambao wanao, umaarufu ambao wanao, ukubwa na uwezo wa kutengeneza pesa, basi kuwekeza kwenye mambo mbalimbali ili baadaye asije kujutia nafasi ambazo alizipata na kuanza kuombaomba. Akaeleza pia sababu ambayo imepelekea kuwa mmiliki wa club ama kuanzisha club ni kutokana kuwa maisha yake mengi yamekuwa ni mburudishaji na club ni sehemu ambayo watu wanapata furaha, so hii ni idea ambayo anaamini itafanya vizuri sana. Pia amekiri ya kuwa Yesu mfanya biashara mzuri sana, amejaribu kufanya biashara mbalimbali lakini ameshindwa, na ameona kabisa hii ndio sehemu ambayo anaimudu zaidi. Kitu kingine kikubwa ambacho amekizungumzia ni kuwa hiyo so crowd, yani sio kwamba ametengeneza tension kuweza kuzungumziwa, lakini kitu ambacho ni real na kwamba fans ama Wakenya kumsupport kwenye uwekezaji huu mpya. Hii hapa ni SNS Management.
President.